Mwenge wa Uhuru umeingia jijini Dar es Salaam na kuanza ziara ya ukaguzi na uzinduzi wa miradi ya maendeleo, ambapo katika mkoa wa Dar es Salaam unatarajiwa kukagua miradi 32 yenye thamani ya shilingi bilioni 93.4 katika wilaya tano za mkoa huo. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amekabidhi mwenge huo kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila baada ya kumaliza ziara katika mkoa wa Pwani kwa kukagua na kuzindua miradi 99 yenye thamani ya shilingi trilioni 4.296.
Mwenge wa Uhuru ulipitia jumla ya miradi ya maendeleo 99, ambapo miradi 9 ilifunguliwa, 15 ilizinduliwa, 20 iliwekewa mawe ya msingi na miradi 55 ilikaguliwa. Miradi yote hiyo haikuwa na dosari yoyote na yote imekubaliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2025.
Mwenge wa Uhuru utakapokuwa unapita utakuwa ukihamasisha shughuli mbalimbali za maendeleo, upendo, amani, mshikamano na uzalendo kwa wananchi. Aidha, mbio za Mwenge wa Uhuru zitahamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira, kutunza vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Baada ya makabidhiano hayo, mwenge huo ulikabidhiwa kwa mkuu wa wilaya Temeke na kuanza kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, ambapo katika wilaya hiyo umekagua na kuzindua miradi sita ikiwemo miradi ya kutolea huduma za afya inayotokana na fedha za mkopo wa asilimia 10, uzinduzi wa klabu za lishe, mradi wa kukabiliana na malaria pamoja na uboreshaji wa mazingira.
Vijana hawa wameshakamilisha maombi yao kwenye mfumo kwa wizara yetu ya afya, na Wizara ya Afya kupitia katibu mkuu wa Wizara ya Afya ametuthibitishia kwa barua kwamba ameshapokea maombi ya vijana hawa ili kuweza kufungua kliniki hii. Wanasubiri mchakato kwa sababu ile bodi ya kupitia maombi huwa inakaa quarterly, kwa hiyo watakaa Juni hii kwa ajili ya kupitia na kuwaruhusu sasa kuendelea.
Sana vijana mliobaki, Rais wetu Mama Samia anajua anachokifanya. Hivyo niwaombe sana, mikopo ipo, msisikie maneno ya nje. Mama amefungua pochi lake. Mama amefungua pochi lake.
Mizi tuendelee kuwasimamia, lakini kwa kule ambako wanasubiria taratibu nyingine za wizara zikamilike, kama Mwenge wa Uhuru tunaomba tuhakikishe angalau kama sheria zinaruhusu tufanye haraka, angalau tuwatie moyo na nguvu vijana hawa, wamefanya jambo zuri na kubwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu ya muda itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru zimeridhika na mradi. Tunawapongeza sana, hongereni sana mwenzangu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.